TV.
Ya, karibu mtazamaji wa PIDECK TV. Leo ni siku nyingine ambayo tunakuletea uchambuzi mbalimbali. Tunafahamu ligi kuu ya soka Tanzania bara imeendelea kwa michezo kadhaa. Simba na Yanga wamecheza michezo ya 14. Kila mtu amebakisha mchezo mmoja kwenye ligi kumaliza michezo 15 ya raundi ya kwanza. Tumeshuhudia jana mchezo mmoja kati ya mechi nzuri sana. Dodoma Jiji wameweza kupoteana kwa kufungwa goli 4-0. Lakini pia juzi tuliangalia mchezo wa Simba ambao ameshinda goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Sasa kitu ambacho tunaangalia leo, napenda kuangalia kile ambacho nimekiona kwenye mechi hizi mbili. Nikianza game ya mwisho ambayo Yanga amecheza, ni moja ya mechi nzuri sana ambayo Yanga amecheza. Kocha Sead Ramovic tangu aingie kwenye timu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimebadilika kwenye timu. Timu unaanza kuiona kwanza, kitu cha kwanza ambacho kimebadilika ni kila mchezaji kujiona sehemu ya kikosi cha kwanza. Unajua kocha yeyote anapoingia kwenye timu, hasa kocha mgeni, huwa anaambiwa, na hata ukiwa kocha upo kwenye timu muda mrefu, fanya wachezaji wako kila mchezaji ajione ni sehemu ya kikosi cha kwanza. Yaani asitokee mchezaji mmoja akajiona kama yeye sio sehemu ya timu. Sasa hiko ndio kitu ambacho wamefanikiwa zaidi. Ukimwangalia Kibwana Shomari, amepewa nafasi, ameonyesha kiwango kizuri sana kwenye michezo mitatu mfululizo, lakini pia Faridi Musa kwa dakika chache ambazo anacheza kwenye michezo mitatu, ameanza mchezo mmoja, michezo miwili ametokea sabu, ni kitu kizuri ambacho nakiona. Lakini pia Prince Mpumelelo Dube michezo mitatu ameendelea kufunga. Sasa kwenye mchezo wenyewe nikiangalia wapi ambapo Dodoma Jiji walifeli kwenye ule mchezo. Cha kwanza, approach yao ya mchezo ni kweli, nizungumze kitu kimoja. Tunaposema timu inapaswa kumheshimu timu moja, inapaswa kumheshimu timu nyingine. Yaani kwenye mechi kuna first team na second team. Kuna timu ya kwanza na timu ya pili. Kwenye ule mchezo timu ya kwanza ilikuwa ni Yanga, timu ya pili ni Dodoma. Kuwa timu ya pili haimaanishi upaki basi, wala kumheshimu mpinzani haimaanishi upaki basi. Ila unapaswa ustiki kwenye mbinu, unapaswa usimame kwenye mbinu zako. Inapokuwa na mpira unapaswa kuwa na nidhamu kubwa kwamba hutakiwi kupoteza mpira kirahisi. Unapopata nafasi unapaswa kuitumia kwa umakini mkubwa. Wao Dodoma ndio walikuwa kwanza kupata nafasi ambayo ya Zidane Sereri, kwangu mimi aliattempt, alipiga shoot ambalo lilikuwa off target. Alikuwa na option mbili. Option ya kwanza ni kupiga kwa sababu ni kijana mdogo ambaye anaendelea kufunga, amefunga magoli mengi pia msimu huu na amekuwa msaada kwenye timu. Kwa hiyo kwenye ile nafasi kujaribu kwangu mimi alikuwa jambo baya. Lakini option ya pili ambayo alikuwa nayo ni kuangalia nani ambaye anakuja pembeni yake. Kuna Paul Peter ambaye alikuwa anakuja karibu nyuma yake, lakini kulikuwa na mchezaji mwingine ambaye alikuwa anaonekana engo ya pili, angeweza kutoa pasi, ingekuwa nafasi nzuri zaidi kwa hiyo angeweza kuitumia. Lakini baada ya kupoteza hiyo nafasi, Yanga wakajaribu kuchukua mchezo. Sasa wakati ambapo Yanga anachukua mchezo, kulikuwa na delay kubwa sana wachezaji wa Dodoma Jiji kutoka kufanya transition wakati wamepoteza mpira, kufanya covering kwamba tunanyang'anya vipi mpira kutoka kwa Yanga. Kuna muda Yanga wanapata mpira, wanaenda mpaka kwenye zone ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji walikuwa hawaonekani kwenye kukaba, wapo wachache, kwenye kushambulia wapo wachache. Ina maana kulikuwa na wachezaji wengi zaidi wanatembea, kitu ambacho kilikuwa ni opposite na Yanga. Yanga wachezaji wengi walikuwa wanakimbia. Kwanza quality ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga wana wachezaji wenye ubora mkubwa, lakini pia wana wachezaji ambao wanajituma zaidi. Sasa wanasema hard work beat talent if talent doesn't work. Yani jitihada zinaweza zikazidi kipaji kama kipaji kisipofanya kazi. Sasa kipaji kikifanya kazi hakiwezi kazidiwa na jitihada peke yake. Kwa wachezaji wa Yanga wengi wana vipaji vikubwa, lakini pia walionyesha jitihada pia kwenye huo mchezo. Ndio maana walifanya pressing za hali ya juu sana. Goli la kwanza namsifia Clement Mzize, kona nzuri imepigwa na Pacome. Clement Mzize ameenda kupiga kichwa ambacho anaonekana kama akiwa peke yake, na kwenye principles za kushambulia mipira hii iliyokufa. Siku zote mchezaji ambaye atatoka nyuma, Arsenal kwa mfano ukiangalia wanaonekana kama siku za karibuni wamefunga sana mipira iliyokufa. Waangalie jinsi ambavyo wanajiposition kabla mpira hujapigwa. Wao wanakaa nyuma ili mpira unapoanza kupigwa wao ndo wanaenda kushambulia mpira. Mtu ambaye anatoka kwenye mgongo wako kuja kupiga kichwa mbele yako ni mtu hatari sana, kwa sababu ndo maana wanafanikiwa. Kwa hiyo beki anapaswa kuwa wa kwanza, ndo awe mtu wa kwanza kureact. Akianza kureact mshambuliaji anapata mpira, akianza kureact beki anapata mpira. Kwa hiyo Clement Mzize alikuwa wa kwanza, wakati mabeki wa Dodoma wamesimama wanasubiria wapige heda, yeye ameweza kutangulia kwa kimbia mbele yao, ameenda kupiga heda. Ni goli zuri, goli ambalo linanifanisha na goli ambalo alifunga Dese Mukwala dhidi ya Mashujaa. Kona inapigwa, yeye akaukimbilia mpira akaenda juu akapiga, likawa goli zuri sana. Goli hilo. Goli la pili, yes, Dube hakuguswa, haikupaswa kuwa penalty kwa sababu Dube hakuguswa. Lakini mlinda mlango kuna namna ambayo alimuondolea utulivu Prince Dube. Dube kwa akateleza akaanguka. Ningekuwa mimi mwamuzi, na mwamuzi pale anaona mara moja tu, anajiuliza swala kwanza, kabla huyu hajaanguka nini kimemsababisha anguke?
Kuna huenda amegusana na Mudikala, amegusana na goalkeeper Mohamed Hussein, ndio maana amefanya. Kwa hiyo pale ameamua kupitia hisia na ni kitu ambacho kinakuwa ni acceptable kabisa. Kuna mazingira ambayo mwamuzi anaamua kutokana na mazingira, ndio maana wanasema mwamuzi kuna kitu ambacho inaitwa wait and see, asubiri na uone nini ambacho kinakuja kutokea. Ukiangalia kile kwa mwamuzi ambao alifanya kwake yeye anaona ni sahihi kwa sababu aliona mara moja. Sisi tuna bahati ya kwamba tumeona kwenye TV mara mbili mara tatu, ndio maana tunasema hajaguswa. Stefan Kiazizi anafunga penati ambayo katika penati nyingi ambazo no, si penati moja hapo ambayo amejaribu kujiboresha the way ambavyo amepiga, lakini goli la tatu, pasi fupi imeenda kwa Mudikala, amewosha ule mpira, bahati mbaya tu hakuenda juu, lakini Mohamed alifanya kazi yake sahihi kabisa golikipa. Mudathir unaweza ukasifia the way ambavyo ameintercept ule mpira, amempa moja kwa moja Mzize bila kutuliza. Mzize amejua tu golikipa ametoka, ni mahesabu mazuri ambayo amefanya, magoli mazuri ya Clement Mzize. Goli la Dube pia nalo likupaswa kuwa offside, kwa sababu wakati ambapo Aziz Ki anapiga ule mpira kipa anacheza, haikuwa offside, lakini wakati Mudathir anapata mpira anampasia Prince Dube, Dube alikuwa mbele zaidi ya second last defender, yani mlinzi wa pili wa mwisho kwenye timu ya Dodoma Jiji, kwa sababu pale mlinzi wa kwanza alikuwa anahesabika ni yule ambaye alienda kusimama kwenye goal line, yule hahesabiki kwenye offside. Offside tunasema second last defender ambaye ukiangalia vizuri picha alikuwa ni Bwana Kibuta. Bwana Kibuta ndo ambaye alivaa jezi namba 14, alikuwa wa pili, kwa sababu watatu ndo alikuwa goalkeeper Mohamed Kala, Mudi Kala, Mohamed Hussein unaweza kumuita hivyo. Wakati anapokea ule mpira Dube alikuwa mbele ya second last defender, kwa hiyo ilipaswa kuwa offside. Lakini kuna kitu ambacho Yanga kimebadilika, wachezaji kutaka mchezo kwenye dakika zote 90. Yes, wachezaji wana press, unaona Sead Ramovic kile ambacho alikuwa anazungumza mwanzo, na mimi mwanzoni nilikuwa nasema kwamba sio kocha ambaye mimi sina shida na mbinu zake. Nilikuwa naona shida hata wale wachezaji bora walikuwa wadeliver kile kitu ambacho kocha alikuwa anakitaka kwenye timu yake. Ndio maana unaona timu ilikuwa imefungwa kwenye ile michezo kadhaa. Kwa hiyo kwenye michezo minne ambayo ameiongoza timu kwenye ligi kuu, unakuta ni kocha ambaye amefunga timu ambayo imefunga magoli 13. Walifunga magoli mawili dhidi ya Namungo, walifunga magoli matatu dhidi ya Mashujaa, wamefunga magoli manne dhidi ya Tanzania Prisons, wamefunga magoli manne dhidi ya Dodoma Jiji. Magoli 13 kwenye michezo minne ni wastani mzuri sana. Ukiangalia hapo ni wastani wa magoli matatu kila mchezo. Ni wastani mzuri kwa kocha mpya anapokuja kwenye timu. Lakini ukiangalia Yanga kwenye ligi imefunga magoli 27. Katika magoli 27, magoli 13, yani magoli 14 yamefungwa na kocha namzungumzia Miguel Gamondi kwenye michezo 10 ya kwanza amefunga magoli 14, lakini kwenye michezo minne ya mwisho umefunga magoli 13. Unagundua yes, kocha amebadilisha kitu kikubwa sana. Na kwenye michezo minne ya mwisho wameruhusu magoli mawili, lakini kwenye ile michezo 10, michezo ambayo amefundisha kocha Gamondi michezo 10 na michezo 10 ameruhusu magoli manne. Kidogo kwenye kuruhusu wanahitaji kufanya maboresho, kuwa na safu bora zaidi ya ulinzi. Kwa hiyo kocha kuna kitu ambacho amekipata. Sio sasa hivi wakosa wachezaji. Sasa hivi wanamkosa mtu kama Djigui Diarra, lakini huoni pengo lake kubwa sana. Wanamkosa mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, lakini wanamkosa pia Clatous Chota Chama. Kwenye hii michezo mitatu ya mwisho yao kwa unaona hapatikani. Michezo miwili hajacheza, lakini bado timu inakuwa na rhythm. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amefanikiwa. Amewaamini baadhi ya wachezaji wakina Faridi Musa, wanampa kile anachokitaka. Amemwamini Prince Dube, amemwamini mtu kama Kibwana Shomari, anakupa kitu kizuri. Kwa kwenye mpira wa kawaida lazima uwe na timu ambayo inaweza ikapambana ndani ya kiwanja dakika zote 90. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho kitu muhimu sana, na kocha Sead Ramovic kwenye kuelekea mwisho wa msimu, naamini sasa hivi yupo kwenye lizi nzuri sana. Yanga itaendelea kuimarika siku hadi siku. Mimi naamini kwamba Yanga wanaweza wakafanya vizuri kwenye msimu. Mbio za ubingwa zitakuja kuamliwa kwenye zile mechi tatu ambazo Yanga na Simba, Simba na Azam, Simba Yanga na Azam. Kwa hizo mechi tatu hizi zile ndio zinazoashiria sana sana bingwa naye anachukua. Lakini ligi ni nzuri, tunaona Yanga amecheza vizuri, lakini Simba, tukija kwenye mchezo wa Simba, of course Simba amepata ushindi wa goli 1-0. Mtu anaweza akasema penalty. Jean Charles Ahoua ni mpigaji mzuri sana kwenye mpira. Ni kila nikimwangalia Jean Charles Ahoua namuona ni Saido mpya kwenye timu. Ni mchezaji ambaye mipira iliyokufa anaitumia vizuri sana. Anaweza kufunga faulo, anaweza kufunga penalty. Hiyo ndo ameonekana ana assist kupitia penalty, kupitia mipira iliyokufa, kona na set pieces hizo. Ni mchezaji mzuri sana. Simba wanajenga timu yao taratibu taratibu. Wakichukua ubingwa msimu huu watamshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, ubingwa umekuja. Lakini bado wasiwe kwenye pressure. Mimi naona ni timu ambayo inajenga siku hadi siku.
Siku ambazo Simba anapata goli mapema unaikuta kwamba ni timu ambayo kama kipindi cha pili wana relax, lakini Simba ili ipambane dakika zote 90 ni Simba ambayo haijapata goli. Unaona kwenye mchezo wa Mashujaa walipambana mpaka dakika 90 kwa sababu walikuwa bado hawajapata goli. Kwenye mchezo dhidi ya Sfaxien ilikuwa 1-1, wakapambana mpaka dakika ya mwisho wampata goli. Lakini pia kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, JKT Tanzania walikuja na nidhamu kubwa sana kuzuia mwanzo mwisho kwamba wao sisi tunazuia hii alama moja tunaitaka. Na Simba imekuwa ikipata shida kidogo kwa timu ambazo zinacheza low block, yani wanakaba kuanzia mstari wao wa chini kabisa, mstari wa tatu ambao ndo mstari wao wa kwanza ndo wanazuia hapo low block. Wanapata shida kidogo kwa sababu ina wachezaji wachache wa eneo la kiungo ambao wanalazimisha. Hiyo ndio inakuwa kazi ngumu, lakini kama uko na viungo ambao wana uwezo wa kulazimisha inakuwa kidogo nafuu. Lakini kwenye ule mchezo namsifia zaidi goalkeeper Yakubu Suleiman kwa kile ambacho amefanya. Amefanya kila aina ya save ambazo zilikuwa zinahitajika kusave. Ateba ampiga mashuti kichwa, kuna kichwa kimoja ambacho aliokoa, unamsifia zaidi goalkeeper. Kwa hiyo Simba bado nao wana timu nzuri, wana timu ambayo ina uwezo wa kushindana kwenye hii ligi. Kitu ambacho nachokiona kwenye timu ya Simba, kama wataboresha kuna baadhi ya maingizo mawili matatu, ligi naamini itakuwa nzuri sana. Ni ligi ambayo itapambana mpaka siku ya mwisho. Mimi bado nazipa timu zote mbili hizi 50-50. Au Azam, kwa mfano mchezo unaofuata Simba na Singida Black Stars ni moja mchezo ambao Simba anapaswa kushinda kwa namna yoyote ile. Wakati unajenga timu, cha kwanza ni matokeo. Fadlu haingii kwenye pressure kwa sababu anapata matokeo mazuri. Lakini kama angewapata matokeo mazuri, watu wanaweza kasahau hata kwamba tupo kwenye ujenzi wa timu, wana demand zaidi matokeo. Kwa hiyo mchezo wa tarehe 28 dhidi ya Singida Black Stars utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu Singida wana wachezaji mmoja mmoja ambao wanaweza kupambana. Wakina Elvis Rupia, wakina Maruf Shakei, wakina Asubada na wachezaji wazuri ambao wamekuwa wakipambana, Manuel Kwame Kiekie. Wana wachezaji, wana timu nzuri sana ambayo kimchezaji mmoja mmoja anacheza vizuri. Shida yao ni kwamba naona ni timu pia ambayo inaruhusu magoli. Yaani kuwafunga Singida ni jambo rahisi tu. Jambo gumu wewe kubaki na clean sheet kwenye mchezo dhidi ya Singida. Kwa naamini ni mchezo ambao utakuwa mzuri sana. Naamini mchezo utakuwa wa kupishana. Simba wanapaswa kuwa makini kama wakienda kwa vizuri. Kikubwa wampe muda zaidi kocha Fadlu na wampe baadhi ya mahitaji ambayo yanahitaji. Kwenye timu yake mimi naona wanakosa viungo ambao wakulazimisha. Jean Chezoa ni mzuri zaidi wa mpira uliokufa, lakini kwenye open play anapaswa kuongeza maarifa zaidi. Chasambi, yes, kuna muda unaona analazimisha. Elie Mpanzu anaonekana mchezaji ambaye mzuri, anaweza kaofa kitu kikubwa, lakini naye anahitaji kila siku kuimprove, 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 na mimi Simba itaweza kufanya vizuri. Yes, umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho PIDECK TV. Naomba usubscribe hapo, comment chochote kile ambacho unataka kitokee. Mimi nipo tayari kukusikiliza na nipo tayari kukuletea. Jina langu ni Pidek_Peter Deogratias Kiwanga, napatikana hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter na mitandao yote ambayo sasa hivi inaitwa X. Mitandao yote ukiandika tu Pideck, P I D E C K, ukiweka alama underscore unanipata hivyo.
PIDECK